Asante sana Chichi Josephine. Na gavana wa Nakuru Susan Kihika sasa amedai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimshambulia bwana yake Simon Mburu baada ya Mburu kukataa kutoa pesa kwa Gachagua. Kihika alisema hayo huku akimsuta Gachagua kwa kuwapotosha Wakenya kuwa bwana yake ni yeye anaamrisha polisi kuwahangaisha wana DCP katika kaunti ya Nakuru. Na kama Apollo Kamau anavyotuarifu ni kwamba waziri wa afya pamoja na viongozi wa ODM vilevile wamemtetea Mburu.
Washirika wa serikali jumuishi wakiongozwa na gavana wa Nakuru Susan Kihika, mkewe mfanyabiashara Samson Mburu, walijitokeza hadharani na kumtetea Mburu kutokana na madai ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba Mburu anatumia uhusiano wake na Rais William Ruto kuamrisha polisi kaunti ya Nakuru kuhangaisha washirika wa Gachagua.
Sasa anauliza bwana yangu nini? Aramuria ke? Si ni Mkenya tu, hajachaguliwa kiti. Anadanganyana hapa ati yeye ana direct polisi. Ana direct polisi aje na yeye ni civilian?
Gavana Kihika akidai Gachagua alikuwa anamtishia mumewe Mburu atoe pesa za kufadhili shughuli zake za kisiasa.
Wewe Gachagua nakuonea 18. Wewe you are an extortionist. Ulifikiria uta-intimidate kina Samuel Mburu na wale wa Kikuyu wenye wanafanya biashara wakuletee kodi ama wakuje walipe fees kwako ili ama otherwise utawa intimidate. That is why you are profiling them, because you are extorting them.
Waziri wa Afya Aden Duale na viongozi wa ODM wakiongozwa na mbunge wa Makadara George Aladwa wakimtaka Gachagua akome kuingilia familia ya gavana Kihika na wafanyabiashara.
So sisi tunasema wanasiasa wote wale wako kwa ulingo wa siasa wawachana wanabiashara kando. Sisi tufanye siasa yetu, wanabiashara wafanye biashara zao. Sababu Mr. Mburu hakuna siku tushamwona kwa podium hata akiongelea mambo ya siasa.
Rigathi Gachagua sio prefect wa Kenya. Yeye alishahudumu wakati wake na akatolewa kupitia kwa bunge la kitaifa na akawekwa impeached na akaenda nyumbani. Na anajua kwamba vizuri sana 2027 hatakuwa kwa debe.
Chanzo cha majibizano hayo ni washirika wa Gachagua kuzuiliwa na polisi kufanya mkutano wa hadhara katika eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru siku ya Jumapili.
He says, tells the police, "I am the business partner of William Ruto. All the meters that are sold to Kenya Power, I am the one who imports them on behalf of William Ruto and shares profit with him."
Gachagua amekuwa mwiba kwa serikali ya Kenya Kwanza kutokana na fichuzi zake dhidi ya serikali ya Rais Ruto ambazo zimepelekea rais, mawaziri na washirika wake kujibizana naye. Apollo Kamau, TV47.